Kwenye taarifa yetu kuu hii leo ni kwamba mtazamaji, je, wewe ni mpenda nyama ya kuku aina ya broilers? Iwapo wewe ni mmoja wao, utafiti uliofanywa na taasisi ya utafsiri wa dawa umebaini kuwa imekuwa vigumu kutibu magonjwa mengi miongoni mwa watoto hasa hapa jijini Nairobi kutokana na kula kuku aina ya broilers ambao wanadai kupewa dawa za kukabiliana na bakteria kama ili kuongeza uzito na kukua kwa haraka. Francis Mtalaki amerejea kutoka Thika na kukutana na mkulima mmoja ambaye amekuwa anatoa taswira kamili ya swala hili la kiafya.
Utafiti uliofanywa na taasisi ya dawa kuhusiana na vyakula tunavyokula hasa kuku wa aina ya broilers kwa lugha ya Kimombo umefichua mengi kuhusiana na ni kwa nini wakazi wa kaunti ya Nairobi hasa watoto imekuwa vigumu kwa wao kupokea tiba kwa magonjwa ya kawaida kama vile kuendesha au homa ya tumbo. Kulingana na wataalamu, hii ni kutokana na kuku hawa ambao wanasemekana kupewa dawa za kukabiliana na bakteria kupita kiasi.
Zinapewa hizi antibiotic hata wakati ambapo hazihitajiki, hazina maradhi yoyote ambazo zinahitaji antibiotic. Sasa shida inatokea hivi kwamba kutumia antibiotic vibaya, baadaye inakuja kwa mwanadamu, kwa wanadamu kwa njia tofauti tofauti.
Ili kupata kujua ukweli wa mambo, nilifunga safari hadi Thika na kukutana na Michael Njoroge ambaye amekuwa akikuza kuku kwa muda mrefu.
Sisi kama ile chakula tunakula, kwa hiyo tunapata madhara kutokana na hizo dawa, sababu inaonekana hizo dawa labda saa zingine huwa hazitoki kabisa kwa mwili ya hiyo kuku.
Wafanyabiashara wa kuku ambao wanaelekezewa kidole cha lawama ni kutoka Thika, Limuru, Gatundu na maeneo yaliyoko karibu, na kulingana na KEMRI, wao hutumia dawa hizi ili kuweza kuwakuza kuku hao kwa haraka ili kupata mapato kwa haraka pia. Soko la kuku hawa linasemekana ni kaunti ya Nairobi, ambapo kwa ushirikiano na hospitali kuu katika kaunti hii, walioshiriki zoezi hili wanaonya iwapo suala hili litaendelea, basi kizazi cha sasa huenda kikashindwa kustahimili magonjwa ambayo yanaonekana kutibiwa kwa urahisi, kizingiti kikiwa ni kutafuta dawa mbadala ya kutibu magonjwa haya iwapo mwili wako utapatikana kuwa na dawa hizi za kukabiliana na bakteria au antibiotics kwa lugha ya Kimombo.
Hii shida ya antibiotic tutafanyaje ndio tuizuie? Kwa sababu tukipata hii shida tunasema ni resistance, hizi viini zikifika mahali ambapo hizi dawa ziweze zikafanya kazi sana, tutakuwa na shida kubwa, italeta maafa kubwa sana.
So a time may come when we have infections that are more difficult to treat. So the problem affects both human beings and animals.
Michael Njoroge aliamua kugeukia kuku wa kienyeji miaka kadhaa iliyopita. Anasema wengi ya wateja wake wameanza kubadili kula kuku wa gredi ni kutokana na urahisi wa kuendesha biashara hiyo, ikizingatiwa kuwa ni wiki 6 pekee ambazo zinatakiwa kwa kuku huyu kufikishwa sokoni.
Sana sana sababu wakulima kama mimi sasa tumeonelea tulime hawa kuku wa kienyeji.
Ni tatizo la kiafya ambalo linafichua mengi kuhusiana na afya yako, na iwapo kama Wakenya tunatathmini afya au tunachoingiza mdomoni na athari zake. Kwa serikali ni wakati mwafaka wa kutafuta jinsi ya kuendesha biashara hii. Francis Mtalaki, KTN Leo Wikendi.